Viwanja vitaendelea na maonesho kwa mwaka mzima na shughuli za kutoa elimu na mafunzo ya kilimo kwa wakulima wetu nchini. Na ndio maana humu ndani mambo mawili makubwa tumeamua kuyaweka humu, ikiwa ni moja ni agizo la Mheshimiwa Rais na mbili ikiwa ni kupafanya hapa paendelee kuwa hai. Kwanza tumeweka kituo chetu hapa muhimu kabisa cha huduma kwa mkulima au kwa mteja, ambapo tumeweka timu inayopokea taarifa kutoka kwa wakulima wetu na wananchi wetu Tanzania nzima. Tuna simu pale na mimi mwenyewe na ninyi leo tumeenda, mmeona nikizungumza na mkulima mmoja kutoka Kagera, Bwana Baraka, akiwa anataka kujua taarifa za mbegu ambayo ameikuta dukani kama ni mbegu halali au sio halali. Lakini pia hapa tumeweka kituo cha kushughulika na majanga ya dharura au masuala ya dharura kwenye kilimo, ambacho lengo lake ni kwamba tunapokuwa na jambo, nyinyi mnajua kwenye kilimo kumekuwa na changamoto. Kwa mfano, inapotokea taarifa za nzige leo, mnajua uharibifu unaotokana na nzige. Ukisikia leo ukaanza kupanga kuanza kutafuta watu wa kuondoka kwenda kushughulika na nzige, utakuta nzige wameshamaliza maelfu kwa maelfu ya mazao ya wakulima. Sasa kwa kuliona hilo, wizara ilifanya uamuzi wa kuwa na timu maalum ambayo muda wote inashughulika na masuala ya kidharura. Lengo ni kuwatoa vijana kwenye kilimo cha ndoto. Hapa katikati kuliibuka watu walikuwa mabingwa, anakuambia ukilima, ukichukua eka moja unalima tikiti, mche mmoja utazalisha tikiti 20, tikiti moja utauza shilingi 2,000, utawawa utapata milioni, unaweka milioni 8 utapata milioni 100. Kilimo hakiko kwenye hadithi, kilimo ni practice, ni vitendo. Na kwa hiyo kwa wale ambao wana dhamira ya dhati ya kuingia kwenye kilimo, na lengo ni kuweka msukumo, vijana waone kwamba kilimo kinawezekana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.